Ninataka kuongea na mzazi mmoja. Wazazi, naomba unisikilize. Nimekuwa nikifundisha masuala ya malezi kwa miaka kadhaa sasa, na leo ninataka nikwambie ujumbe nyuma ya kila ninachokifundisha kuhusu malezi. Ukisahau kila ninachokifundisha, kumbuka haya mambo mawili, ya kwamba mfundishe mwanao mambo haya mawili tu, haya mawili tu utakuwa umeokoa hatima yake. Uhitaji mambo mengi, haya mawili tu. Ukifanikiwa kumfundisha mtoto wako, umemponya kwa zaidi ya 100%. La kwanza, mfundishe mtoto wako utii pale anapopaswa au kulazimika kutii. La pili, mfundishe mtoto wako kupenda pale anapopaswa au anapolazimika kupenda. Hakikisha unamsaidia mwanao asione kama kutii ni adhabu au kunyanyasika. Na hakikisha unamsaidia mwanao kujua kwamba kupenda sio namna fulani ya kuwafaidisha wengine. Hakikisha unamsaidia mtoto wako kutokuwa mtu ambaye anapenda watu wamtii yeye kuliko yeye kuwatii wengine. Na hakikisha unamfundisha mtoto wako kuwa mtu ambaye asiyependa kupendwa yeye zaidi kuliko kuwapenda wengine. Usimweke katika mazingira ambayo anafikiri anastahili kupendwa sana kuliko kupenda. Usimweke kwenye mazingira ambayo anafikiri anastahili kupewa utii zaidi kuliko yeye kutii wengine. Unaposhindwa katika haya mawili, unamtengeneza mtu ambaye hafai mbele za Mungu, hafai kuwa mume, hafai kuwa mke, hafai kuwa kiongozi, hafai kuwa mchungaji, hafai kuwa mfanyabiashara. Kwa sababu matatizo mengi tunayoyaona kwenye ulimwengu wetu sasa, hata huko katika nchi za magharibi, ni matokeo ya kutengeneza watoto ambao hawaogopi mamlaka na hawaoni umuhimu wa kupenda wale wanaowastahili kuwapenda. Unapofundisha mwanao kutii, maana yake umemsaidia mwalimu wake kumsaidia mtoto wako. Unapomfundisha mwanao kutii, umemsaidia mchungaji au shehe au kiongozi wa dini kumsaidia huyo mtoto. Unapomfundisha mwanao kutii, maana yake umemsaidia bosi wake kuweza kumsaidia huyo mtoto. Unapomfundisha mtoto wako kutii, maana yake umewasaidia hata watu wengine kukusaidia wewe kumfundisha mtoto wako. Unapomsaidia mtoto wako kutii, maana yake umemconnect moja kwa moja na Mungu. Atayaelewa na kuyatii maagizo ya Mungu kirahisi. Ukishindwa, maana yake hatomuelewa Mungu, hatomsikia, hatowasikia walimu, hatomsikia bosi, hatomsikia mume, hatomsikia mtu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu kwake yeye anaona utii ni kunyanyasika. Tunapata wapi watu ambao wanabaka, wananyanyasa, wanawaumiza walio chini yao? Tunapata wapi viongozi ambao wanawaumiza wafuasi wao? Tunapata wapi wachungaji au viongozi wa dini ambao wanawaumiza watu wanaoongoza? Tunapata wapi watu ambao wananyanyasa wake zao, wananyanyasa watoto wao? Hawa ni watu ambao hawakufundishwa nini maana ya kupenda. Hawawezi kulinda watu walio chini yao. Ndio maana mtu anaweza akalawiti, akaiba, akaua, akabaka. They know nothing about love. Kwa kimsingi, unapomkosesha mtoto wako fursa ya kuweza kujifunza utii, ya kuweza kujifunza upendo, umemkosesha fursa ya kuweza kuishi maisha yake. I don't care unampeleka kwenye shule nzuri kiasi gani, sijui mimi sijali unamweka katika nyumba nzuri kiasi gani, unampa chakula kizuri kiasi gani, lakini kama ukimkosesha fursa mtoto wako kuweza kujifunza kutii anapostahili kutii na kupenda pale anapostahili kupenda, umeharibu maisha yake yote. Swali ni je, nawezaje kumfundisha mtoto wangu kutii ipasavyo na nawezaje kumfundisha mtoto wangu kupenda ipasavyo? Well, nikukaribishe uendelee kuwa connected na mitandao yetu ya kijamii. Katika YouTube natumia Deo Sukambi, katika Instagram natumia Deo Sukambi pia, na maeneo mengi mengi sana. Connected, be there, kwa sababu muda si mrefu, kwa neema ya Mungu nitaanza kufundisha whether kupitia live au katika ibada ambazo nazifanya. Nitakuwa nikizungumza na wewe mzazi kwa habari ya namna gani unafikia hapo.
Mambo ni mengi sana, hatuwezi kuyamaliza kwa wakati mmoja, lakini angalau leo nimesema nikwambie ya kwamba sahau kila unachofanya kwa mwanao, focus kwenye hayo mambo mawili, utii na upendo. Umeokoa hatima yake. Stay blessed, nikutakie malezi mema. Thank you.